Usikii mazee vile tunabonga saa hizi, Cleophas Malala ametiwa mbaroni. Na yeye mwenyewe ukimuuliza mbona ametiwa mbaroni, yeye haizi jua. Lakini akibonga juu ni video nimecheki, alikuwa anasema that ama anashangaa inakuwa aje mazee imefika mahali that yeye anaweza kuwa anashikwa anatiwa mbaroni kwa sababu ya kuandika play. Sasa kuna play fulani yenye iko hapa hivi inaitwa Echoes of War. Na hii play ni ya Butere Girls. Unanipata? So mwenye aliandika hii play ni Cleo Malala. Play yenyewe ikiitangwa Echoes of War ni play yenye ni Gen Z themed. Unaget? Like unakumbuka zile tulikuwa tunaambiangwa ni maudhui, like ukiangalia iko na maudhui ya ukabila, like iko na maudhui ya ufisadi, like iko na maudhui ya hizi. Unakumbuka vile tulikuwa tunazichambuanga? Na sasa unaweza imagine vile anaweza kuwa ameichonga now that hata yeye sio mtu mwenye ako pande ya gava yako hii pande nyingine ya Gachagua. So yeye anasema ametiwa mbaroni juu ya hiyo. Hiyo place hizi vile tunabonga, state ilisha confirm. Sasa hii ni state through Julius Bitok, huyo sani PS wa pande ya education, ilisha confirm that hiyo play yenyewe itachezwa bana wapi huko hivyo pande za nationals. Lakini sasa hata story yangu iko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati gava sasa through Bitok bado inasema that ile theme yenye kwa hii mwaka ni ya kuleverage on technology, kujaribu kuona ni aje vile wataweza kugrow talent za wasee. At the same time pia bado wakigrow hizi talents, pia kujaribu kuangalia ni aje hizi talents bado zinaweza kuwa monetized. Unanipata? Because Bitok anasema if kuna bill fulani yenye inafaa kupita huko hivyo ya mambo ya creative economy kwa bunge, unanipata? Yenye ikipita ita make sure that hii space ya content creation or rather ya matalent, hizo vitu zote inaweza kuwa able ku employ more than 3 million youths. Unacheki? So sijui hapo nyi mna feel aje kuhusu hii arrest ya Cleo Malala? Juu yeye hata nimeona alikuwa na DCIO fulani hapo hivyo mwenye ni kama alikuwa na mrada, but anashangaa, wewe mzee, yaani umetumwa unishike kwa sababu tu ya kuandika play mchezo, yani yeye haelewi ni aje. Yo, hiyo story mna feel aje?